Kwa upande wa klabu ya Simba wanakuambia kwamba wao wala hawajapoteza matumaini ya kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bali wanahitaji kuendelea kupambana na kushinda kila mchezo ambao uko mbele yao, huku wakisubiri mtani wao ambaye ni Yanga ili apoteze au apoteane na wenyewe pia waweze kubeba ubingwa wa msimu huu. Ya maana kwamba kama watashindwa kubeba, ya maana kwamba itakuwa kwa upande wa klabu ya Yanga ni mara ya tano. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanahitaji zaidi kuendelea kupambana. Sasa kama ambavyo tunafahamu hii leo wako dimbani kupambana na JKT Tanzania kwenye dimba lile lile la Meja Isamuhyo. Baada ya mechi nzuri ambayo waliweza kuitoa kwenye upande wa dabi ya Kariakoo, wanakuambia kwamba burudani wanaipeleka sasa kwa siku ya hii leo. Lakini kabla sijakwenda kuangazia kikosi hapa cha mwalimu Steve Barker ambacho ameweza kukiandaa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya JKT Tanzania. Golini kama kawaida yupo Jibrila Kasari. Kwa upande wa Mabadu Tanji, Jibrila Kasari anaendelea kuwa chaguo la kwanza langoni. Ni kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa kwenye kila mchezo. Ni golikipa ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba, haswa kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa, save za hatari, utulivu wa hali ya juu. Kwa upande wa mwalimu atakuwa akimhitaji Kasari aweze kutulia ili aweze kuanzisha mashambulizi yale ambayo atakuwa akianzisha kuanzia langoni. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na uzoefu wa hali ya juu. Huyu ndiye nahodha na ni kiongozi kwa upande wa klabu ya Simba. Hivyo ubunifu wake ambao amekuwa akionyesha ndicho kitu pekee ambacho kimeendelea kumwaminisha kwa upande wa mwalimu Steve Barker kuendelea kumwamini Shomari Kapombe kunako kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Nixon Kibabage. Nixon Kibabage tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na nidhamu ya hali ya juu ndani ya msimu huu. Licha ya baadhi ya mashabiki wa upande wa pili wakisema kwamba anajitutumua, lakini huyu ni beki ambaye amekuwa akionyesha uwezo wa hali ya juu kwenye upande wa kushoto. Naweza nikasema kwamba ni moja mabeki hatari wa kushoto ndani ya msimu huu kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati, kwanza iko Ismail Ture. Ismail Ture tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na nguvu zaidi, lakini pia amekuwa na uwezo wa kushinda mipira juu, lakini pia ulinzi mkali, lakini pia na kusoma mchezo vizuri. Kwa upande wa kocha Steve Barker atakuwa akimhitaji kuzuia mashambulizi ya JKT Tanzania kutokana na aina ya wachezaji ambao walionao. Lakini pia ukiachana na Ismail Ture, Rashid Dirak moja kwa moja atakuwa akisaidiana na Ture. Huyo Rashid inaweza nikasema kwamba ni kiongozi kwenye eneo la ulinzi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Amekuwa ni mtulivu wa hali ya juu, haswa pia amekuwa na uwezo wa kuwa na yaani kuwatuliza wale mabeki wenzake kwenye eneo la ulinzi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ya maana kwamba atakuwa akiongoza ulinzi, lakini pia na kusaidia kuanzisha mashambulizi haswa pia kutokea nyuma. Kwenye eneo la viungo wa chini yuko kiungo mmoja ambaye anacheza ambaye ni Yusuf Kagoma. Kwa upande wa Kagoma tunafahamu ni kiungo ambaye amekuwa akilinda safu ya ulinzi kutokana na utimamu wake wa hali ya juu, uwezo wake wa kupora mipira na kazi kubwa ya kukimbia. Lakini kwa upande wa kocha atakuwa akimtaka zaidi kuvunja mashambulizi ya JKT kwenye eneo la katikati ambayo watakuwa wakianzisha. Lakini pia kwenye upande wa viungo washambuliaji wako wawili. Kwanza yuko Ino Loemba. Loemba naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa ni hatari zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ukimwangalia kwenye mechi, namna ambavyo anacheza, pasi zake, ubunifu wake wa kukaa na mpira, unaona kabisa kwamba hapa kuna mchezaji kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Huyu ndiye ambaye atakuwa akisaidia mashambulizi zaidi, lakini pia atakuwa akishuka kwa muda fulani chini kwa ajili ya kumsaidia Yusuf Kagoma pale ambapo kama mashambulizi yanaweza yakatokea akazidi. Lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kama kawaida naweza nikasema kwamba huyu ni moyo wa ubunifu kwa upande wa Simba. Pasi zake, uwezo wake wa kufunga, kwa upande wa mwalimu atakuwa akimhitaji kutengeneza nafasi zaidi, haswa pia kwenye eneo la washambuliaji wa mbele. Ya maana kwamba ile 4-3-3 ambao watakuwa wanacheza pale kipindi wanashambulia itakuwa inasaidia zaidi. Lakini pia kwenye upande wa winga pembeni kulia yupo Libas Gueye. Kwa upande wa Libas tunafahamu ni winga ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu, amekuwa anakimbia zaidi. Uwezo ukamwona akisimama kwenye eneo la chini. Atakuwa akishambulia zaidi kupitia upande wa kulia kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Lakini pia Elie Mpanzu atakuwa akitokea kwenye eneo la kushoto.
Elie Mpanzu ni kama anaendelea kurejea, yani tunasema kwamba anarejea kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na hali ya juu zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ya maana kwamba mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni Selemani Mwalimu. Selemani ambaye amekuwa ni mshambuliaji tegemeo ndani ya kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa, amekuwa na uwezo wa kufunga, amekuwa pia na uwezo wa